Baada ya wikendi nzima korokoroni, afisa mkuu mtendaji wa hazina ya bima ya afya ya kitaifa NHIF George Mwangi na mkurugenzi wa fedha katika bima hiyo Wilbert Kurgat waliwasilishwa mbele ya hakimu mkuu katika mahakama ya kusikiza kesi za kihalifu Francis Andayi, ambapo mawakili wao wakiongozwa na Profesa Tom Ojienda walitia doa mashtaka yaliyowakabili.
Not only that the constitutional requirement has not been met, but also and fundamentally because the accused persons are unable to plead.
A defective charge has been brought before you. Allow Mr. Mwangi to know what he has not given.
Kwa upande wake, kiongozi wa mashtaka Alexander Muteti alitetea vikali mashtaka hayo akisema kuwa yalizingatia sheria.
But the charge has been admitted. Your Honor, are they suggesting by any stretch of imagination that this court does not understand the law?
Andayi akirejesha rumande hadi kesho kusubiri uamuzi wake kabla ya kesi hiyo kuendelea.
Tomorrow, ruling at 11:30 tomorrow, accused will be taken back for remand at Muthaiga Police Station.
Wawili hao wanakabiliwa na shtaka la kuzuia kutendeka kwa haki na kukaidi amri ya kisheria. Inadaiwa walikataa kuwapa maafisa wa DCI stakabadhi muhimu katika uchunguzi kuhusu kutoweka kwa zaidi ya milioni 90 katika bima hiyo. Kikao cha leo kilichelewa kwanza baada ya madai kuwa nguvu za umeme zilikatika katika sehemu ya jengo la mahakama ya Milimani. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.